Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kayungilo TV, sehemu pekee ya burudani ambayo unaweza kupata kila kitu ni kutoka Talatala Lounge hapa jijini Dodoma, Tanzania, ambapo leo tutakwenda kuzungumza na TID Mnyama ili tuweze kufahamu mengi zaidi ambayo ametuandalia kwa ajili ya kutujuza kutoka hapa Talatala Lounge. Lakini pia kama jinsi ambavyo unaona bango linasema Hideout Saturday, ambayo inawakutanisha wasanii Kem Kem akiwemo Abigael Chams, lakini pia bila kumsahau Bushoke na Fama, lakini pia bila kumsahau Mnyama TID, ambapo ni The Heroes Band watakuwepo hapa siku ya Jumamosi. So yako mengi ambayo tutakwenda kufahamu, twende tumsikilize.
Kwanza tunawashukuru sana kwa kufika. Tulikuwa tuanze 5 kamili lakini tunasubiriana subiriana kidogo, imekuwa nzuri. Tulikuwa tuna Bushoke lakini amepata dharura kidogo, si mbaya, tutaendelea. Mimi naitwa Emmanuel Likuda, ni mratibu wa matukio kutoka Talatala Group of Companies, na ndugu yangu nafikiri anaje utambulisho mzee fulani hivi anaitwa TID Top in Dar, Top in Dodoma. Kubwa kabisa ambalo tumewaita ndugu zetu leo, siku nzuri kabisa ya Alhamisi, ni kuwafahamisha mambo kadhaa mawili matatu hivi. Dodoma ni jiji, wote tunafahamu ni jiji la sita kutangazwa, jiji jipya kabisa, na hadhi ya kuwa jiji inaendana na mambo kadha wa kadha, kijamii, kisiasa, kiuchumi na hata kiburudani pia.
Ni kweli.
Na sababu hasa ambazo zimeifanya Talatala kuweza kwenda na mwelekeo huu ni kwa sababu Dodoma tayari ni jiji, na ikishakuwa jiji tayari na burudani zenye hadhi ya jiji zinatakiwa zipatikane ndani ya jiji husika.
Ndio.
Kwa hiyo Talatala Management tumeliona hilo na ndio maana tumeamua kuwa na heavyweight artist kila Alhamisi na Jumamosi. Heavyweight artist TID pamoja na msanii mwingine ambao tutamtangaza leo, ambao kila Alhamisi na Jumamosi watakuwa wakipatikana hapa wakifanya burudani ya kiwango cha SGR, lakini kwenye upande wa burudani. Lakini hilo ataliongea Khalidi, mimi nilikuwa nafanya tu utambulisho ili tuweze kuwa sawa na baada ya hapo tuweze kuendelea. Na leo tunazungumzia kuhusiana na Dodoma, kuhusiana na Heroes Band na huyo msanii mwingine. Kwa hiyo inawezekana kama tunataka tuongelee mambo mengine huko nyuma, kuna bendi gani, sio kuna bendi gani? Leo tusiongelee hayo, leo tusitoke kwenye mstari wetu. Leo tunaongelea Heroes Band. Sio bendi nyingine nyingine ambazo mzee Kigogo naye aliwahi kupitia au alikuwa na watu wengine huko nyuma. Kwa hiyo lazima tubaki hapo tu kwenye mstari wetu wa Heroes Band. Kwa hiyo Khalid Mohamed, mshindi mara 6 wa tuzo ndani na nje ya Tanzania, msanii wa kwanza kabisa kutoka Tanzania kufanya show Ulaya, ya kiingilio na watu wakajaa. Leo tuko naye Dodoma na hapa ndo kiwanja chake, na kila Alhamisi na Jumamosi kama nilivyosema pale kabla atakuwa anafanya burudani hapa na huyo heavyweight MC au artist mwingine. Khalid, karibu sana. Waandishi wanataka kusikiliza.
Nashukuru sana na nimefurahi kwanza mmefika, ingawa ilikuwa short notice, lakini since mimi nimehamia hapa Dodoma, huu unaenda mwezi wa 4, sikupata nafasi ya kuongea na media. Sorry kidogo, si unajua labda nimeanza kupata kikeke, kamera nyingi, long time kamera, unajua mwanangu, eh?
Sana. Leo hujanyoa ndevu mzee wangu, hujachonga.
Hii nimekuja nayo kwa sababu na yani nina stress kama nagombania uhuru.
Kweli.
So unajua mtu ukigombania uhuru huwezi kufikiria kwenda saluni, unafikiria tu wananchi wangu nawagomboa saa ngapi?
Sawa.
When are we going to have our own independence? Umeelewa? Anyway, that was just a cutaways. Hii project imewekezwa na unavyoona kwamba sometimes we bring artists each and every week. Sio kwamba labda tuna sponsors wa nini, this is our own budget. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunafikiria Dodoma as being a capital city, they deserve better entertainment in terms of live music. Imefikia pahala sasa we need this sound to be globally known, sio tu kwenye playback na watu kugeza mziki. Lazima sisi tuwe na mziki wetu ambao unachezwa live kama wasanii. Kwa mantiki hiyo, this Saturday officially tunamuintroduce artist mwingine ambaye amejoin. Pia tutakuwa na special performance kutoka kwa Abigael Chams. Kama mnavyojua tulikuwa na kwaruzana sana na huyu mtoto kipindi cha nyuma hapa, lakini We had to set the score. Au umesemaje, manager?
Yes.
This is music, this is entertainment. When you see a potential in an artist, na kusema kweli, Abby Chams atatuletea revolution Jumamosi kwa sababu she knows exactly what she's doing. Wasanii wengi ni wanasanii tu wa studio wanashika mic, but she can actually play some instruments. Anacheza violin, anacheza keyboards. This is what we want on this stage. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Yani cha muhimu hapa ni kusema kwamba Talatala now sisi ndio pioneer of a live band in Tanzania. Hatuzungumzii Dodoma tu. This is where we want to go. We want to go higher. Sasa hivi hatupati bendi za Kitanzania zina perform nje. International festival hakuna, wanaenda watu individual. Alafu mtu anaimba na playback eti ndo msanii wetu mkali. Hakuna kitu kama hiko. Msanii mkali tunakupima in terms of how many albums do you deliver, how many hit songs, and wanasemaje ile life term ya mziki wako unaishi vipi. Mimi mziki wangu wa kwanza nimetoa 2002 na mashallah up to date nafanya show na Mario on the one stage. Tena Mario mwenyewe anaimba hadi namuonea huruma, naambia Mario, unaimbaje wewe mtoto mdogo wewe? Pambana. Mimi nafikiri tumeelewana. Sitaki kupanic. Can I have some tissue tafadhali? Mimi napenda Dodoma lakini usiku it's very cold. I like it that way. Na ni remind wakati niko Russia au Kazakhstan?
Ilikuwa Tajikistan. Yeah.
Tajikistan.
Yes.
Labda tukaribishe maswali au maswali yawe ya mwisho baada ya ku review.
Tambulishe kwanza msanii, lakini kama alivyosema
Saa nyingine kamera zinafuta futa, sio mimi najifuta jasho tena mnanichukua hivyo hivyo. Mbona hivyo? Nataka Abigail Chams anione babu. Why?
wewe unazeeka, unakataa.
Ah, sasa wewe unanisema meneja unanisema?
Hamna, anakuteta tu lakini.
Hii inawezekana vipi?
Eh bwana, show kwa Jumamosi kabla hajamreveal artist na Abigail Chams atakuwepo, mtoto mzuri, rekodi yake inaitwa Nyash sasa hivi, lakini kama alivyosema Mnyama kwamba kila kitu kitapigwa live hapa. Abigail pia atapiga nyimbo zake live, lakini who knows, inawezekana kuna kitu anacho cha pamoja ambacho atakiintroduce siku hiyo, tutaona, si tusubiri na kuweza kushuhudia kwa pamoja. Jumamosi mapema kweli kweli, 1 kamili, exact on time, show yetu itakuwa inaanza hapa. Hatuna kiingilio, watu wazuri wanakutana, watu waungwana, tuna enjoy kwa pamoja, vinywaji, chakula, Talatala ndo sehemu yake. Tuna enjoy, tunafurahi kwa pamoja, tuna connect na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nani ambaye pia atakuwa ni msanii anayetambulishwa siku hiyo, ambaye atakuwa anapiga na TID kila Jumaa, Alhamis pamoja na Jumamosi?
Jumamosi.
Yes, now it's time.
Ah, nafikiri watu wameona matangazo, wameona teaser. Ray, tufungulie bano hili.
Tufunue bana na njoo tufungue wenyewe.
Tufungue sisi bano eh? And then we connect so that you can be connected.
Yes. Sasa ukamwogelea kidogo BUSHOKE.
BUSHOKE amepata emergency na tunajua emergency yake amepata juzi, alipoteza vifaa vyake, nafikiri atakuwa anavifuatilia huko kwenye vyombo vya usalama, lakini hii haituzuii sisi kusema kwamba BUSHOKE ametujoin na tuko naye, tutakuwa naye kuanzia Saturday na kuendelea. Lakini pia kama mnavyoona tutakuwa na this Generation Z guy au ma Gen Z noma wewe, huyu FAMA huyu jamaa huyu anafanya this place to look like a performing disco place kwa sababu he can play any song. Wateja saa nyingine wanamtunza pesa mpaka wanaondoka wako broke. Huyu jamaa sio anatumia miti shamba gani huyu mtoto?
Kweli. Energy.
Sio miti, ni Gen Z, ni Gen Z na yeye.
Gen Z.
Umeona bwana? Kwa hiyo FAMA tuko naye na Jumamosi atatufanyia all the best stuff that you never heard before, kwa sababu bendi yangu naikubali na tunafanya mazoezi almost every week, twice a week, so we can get that level. Mimi nafikiri ni hayo tu. Abigail Chams mtamuuliza maswali mwenyewe, mimi naogopa kuongea na yeye.
Abigail Chams tutampokea Ijumaa, bila shaka tutakuwa wote pamoja, anaingia na ndege ya jioni, naye pia bila shaka atakuwa na kitu cha kusema hivi kabla ya Jumamosi kuweza kuwa na show kubwa hapa ya kihistoria. Eh bwana Rebel, tupe vile vifaa tuviintroduce hapa, ingawa Bushoke hayupo, lakini ilikuwa tumkabidhi usajili wake leo.
Yes, kwenye gari.
Iko ni gari.
Tumeagiza dogo akaichukua.
Bebalo, chukua funguo ukachukue mzigo kwenye gari. Lakini ile nyingine tuletee. Ile issue nyingine tuletee.
Funguo hivi kwa wapi?
Ha?
Funguo itakuwa nimeacha kwenye meza pale. Pole sana.
Wakati tuendelee na maswali.
Sawa, tuendelee na maswali wakati mwingine wasubiri. Nikaribishe maswali.
Tukaribishane bishane maswali.
Sawa, tumeona mwanzoni alikuwa anafanya TID na Beka, labda kuna tatizo ambalo limefanya mchukue Beka, lakini pia tumesikia tunazungumzia bendi, jina la bendi ambayo ni nyingine tofauti na lile ambalo tumezoea, ni bendi ya TID, ile Top Band, kwamba Top Band tena haipo, tuendelee na hili ambalo limekuja, lakini pia tukaona kolabo la TID na Q Chief, hatuoni tena Q Chief kwamba yuko naye.
Kwenye gari kuna mfuko pia.
Tunasema kwamba ile imetoka baada ya kuja Dodoma, anaendelea na watu wengine, au tegemee pia kwa inadumu ile combination akiwa na Q Chief.
Yes boss.
Asante. Kwa la mwisho kwa nilijibia mie, Maki wa mzee si akateleza.
Sisi tuko live tayari. Acha nipigie.
Kata Simba na vipi bana? Stop that man.
GSM kanipigia.
GSM ongea naye.
Sasa mkubwa GSM, hii nani inaendelea bwana, wewe relax tu.
Chukua nafasi hiyo pia na
Hii inaendelea. Sema hii imeenda. Imeenda baba. Haya. Unaniangalia kwenye TV baba, GSM.
say hi.
Anatuangalia.
Bwana fresh GSM. Sasa ila mwisho kwa nilijibu mimi, mwanzo nilisema kabla tuongelee kuhusiana na Heroes Band. Hizo nyingine hizo tuziache, tusizipe nafasi kwa leo. Let's stick on Heroes Band. Kwa hiyo bwana James, la mwisho tuachane nao. Ila kwamba kwa nini Beka hayupo, ni mabadiliko ya kawaida. Na Heroes Band ni bendi kubwa, na kama nilivyosema kwa Dodoma wakizungumzia muziki wa live wanataka kwamba watu wazungumzie Heroes Band afu nyingine zitafuatia. Kwa hiyo Beka kwa sasa hivi hatuko naye kwa sababu moja na nyingine, lakini si kwamba hataonekana. Kwa siku ukimwona hapa Beka sio ukashangaa tena kwa nini Beka yupo. Ila kwa sasa hivi hayupo, kuna shughuli zingine ambazo anazifanya.
Hilo la Q Chief na TID kutakuwa pamoja, Q Chief
Q Chief ni msanii ambaye nashirikiana naye kama nashirikiana na wasanii. That's not very special guy. Q Chief is not my wife so that I can yani tuachane labda tu. Come on man, niko na project kubwa, highly paid artist. Tuulizane maswali ya maana.
huyu mwanao.
Sasa nataka nimpe nyonyo au ni mwanangu nimfanye nini? Haya sasa ndo tunataka tuingiane maungoni.
Karibu bro. Unaitwa nani, unatokea wapi ndugu yangu?
Mimi naitwa natokea hapo TBC Radio Jamii, lakini pia Uganda.
Karibu kaka, karibu.
Natamani kujua kwa sababu project hii inafanyika hapa Dodoma. Tunafahamu Bushoke ni msanii wa Dodoma. Is there any labda mipango kwa ajili ya kupandisha pia kwenye jukwaa wasanii ambao basically wanatoka Dodoma kwa ajili na wao angalau wapate fahamu zaidi ni wasanii kutoka
Ni kweli kabisa, one of the biggest aim is to promote artists from this region, Central Zone. Sababu unajua Central Zone inaonekana kama sehemu ambayo kidogo entertainment zinakuwa zinakuja very rarely.
Yes.
Sasa with SGR online, this is the capital city, the government is here, we have enough to deliver. Kwa hiyo wasanii wa Dodoma, this is their platform that they have been waiting for years waonekane. Mimi kweli, mimi ni connection ya kupeleka sehemu. I've been doing that. Wasanii wengi wamepitia kwenye bendi yangu, akina Ommy Dimpoz, Steve R&B, Abubakari Mzuri, kina Bill Nass. They all trained with me na ndo nimewaweka kwenye platform na wamejulikana. Mara ya kwanza nimempeleka Bill Nass kwenye interview Clouds FM, anaambia baba, siwezi kuongea, mate amekauka. Kama nitakufua mtoto mdogo, hebu ongea wewe. Hey, mate amemkauka. He was scared. Alipata kama kigugumizi. Nikamwambia this is Clouds FM, one of the biggest radio in the country and Central Africa. So what? You need a promotion? This is your platform. Toka hapa. Unaona maana Nandy akamsikia hapo hapo akamkiss. Unaona tena? That's how it works. That's how it works when you connect with TID. Umenielewa?
Yani pillars niko nazo nyingi sana with this band ambayo tunafanya pia LP, I mean EP.
EP.
EP yetu tutaizindua mwezi wa 9.
Ah, hiyo inatoka
Lakini wacha niwaambie because we need to tell them we've been working very hard.
sawa. Okay, fine.
Mimi sijakuja Dodoma huku kuhesabu milima. I came here to work. And by working, it means I have to deliver a unique quality international performance. Sababu huku Dodoma ndo kuna wale watu ambao mimi wakati TID natoa zeze, I was TID, sasa ni TID fulani babu, lakini whatever. Mimi na I'm telling you right now, hawa watu ambao sasa ndio wako kwenye government sasa hivi, hawa matajiri ndio wateja wa mziki huu wa live band, ndio watu wamesikiliza huu mziki huu, mawaziri. Huyo mwana FA mwenyewe alikuwa fan wangu mimi, waziri, naibu waziri alikuwa fan wangu kabla hajatoa mziki, na aliniambia bwana tu tukarekodi, tunaenda kurekodi. Naita ile beat aliyotoa nyimbo yake ya kwanza, it was my beat. So alimpiga kamba gani Boni Love akaichukua ile beat ile jamaa. Ah, jamaa noma yule wewe.
Ngoma gani hiyo?
Sile itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Ile beat ilikuwa yangu kabisa. Sema fresh kwa sababu mwanangu kausheni, msimwambie bwana mwanangu. But that's how it works.
Yes, Oliver. Karibu Oliver.
Asante, naitwa Oliver Nicholas TV na Crown Media pia.
Nimeiona lebo yenu. I saw your label. Welcome baby.
Sawa.
Welcome.
TID, umekuwa mbali na sanaa yako ilikuwa ikiwasaidia sana baadhi ya watu, japo hawawezi kuja moja kwa moja kwamba hapa umesaidia. Sasa nataka nijue ni kwa namna gani umejipanga kuendeleza zaidi sanaa yako mbali na kuwasaidia wasanii, kuna wale wakina sisi ambao sio wasanii. Ni kwa namna gani sasa unajikita kwenye sanaa yako kuweza kutusaidia uguse kila kundi ambalo linakuzunguka?
Kama nilivyosema, sasa Dodoma tunahitaji wasanii nao wajiunge na bendi hii. Lakini kama unavyojua instrument players wa bendi hii yetu wote ni wakazi wa Dodoma na wote ni vijana wadogo, kwa hiyo ajira zitaongezeka. Sisi hatuangalii tu upande wa band, tumeajiri maphotographer professional na mahuyu photographer. Kila siku tuna update na equipment nyingi nyingi. Juzi tu tumemnunulia iPhone kidogo hapa, iPhone macho matatu. Mwenyewe mwenyewe anajishangaa kila saa anajipiga picha, kila saa anajipiga picha. But tuna deliver quality because ili tusaidie kizazi na kizazi kingine. Sio kwa upande wangu mimi, kuna vitu vingi vinakuja, sitaki nivizungumzie vyote, lakini kwa watu wa Dodoma they need to take advantage of TID being around this time, being around this city. Hiyo advantage lazima itumike kabisa. Ingawa mkataba wangu umenifunga kwa ajili ya Talatala, lakini kuna vitu vingi vinakuja. Mimi mwenyewe kama personally na TV show yangu inaendelea, bado tuna rekodi. Kwa hiyo utaona mengi ya watu wa Dodoma through my TV channel.
Yes.
Nashukuru.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa David Kavindi, ni mwanahabari kutokea Queen Media.
Mbona umeanza kama uko darasani? Kwa jina naitwa nani? Natuma salamu kwa mama. Usiletee mambo yako hayo. Endelea, endelea.
Tuliona
Endelea mwanangu.
Hideout Hip Hop Edition ilikuwa noma sana, watu wasanii wa hip hop walijitokeza kwa wingi, ikawa bonge moja ya show. Raundi hii tumekuja na edition nyingine ambayo imekuja Abigael Chams, so tutegemee kuona back to back za A-list kutokea ulimwenguni kuja kufanya show kupitia jukwaa hili la Hideout.
Exactly. Yaani juzi nilikuwa naongea na MD, tulikuwa tumefikiria kwamba hatujawahi kuleta DJs. Hatuzungumzii tu Ali B na nani tumeshawaleta hapa, but we are thinking of bringing international DJs like Maphorisa hapa sometime soon. Hapa hapa. Kwa hiyo people they should expect big, big and excitement performance from this place. Yani hiyo ni kitu ambacho ni guaranteed. Mimi nakwambia ni A-list artist mwanzo mwisho. Sasa hivi tuna booking ya wasanii wengi na wengi na wengi na wengi. Na Jumamosi hii tutakuwa na surprise pia. Sitaki niwaambie, lakini ni mkazi wa Dodoma na hapa ni kwao, namleta kwenye stage. Sikwambii mtoto mdogo, lakini watamuona, wanamjua.
Sasa mnyama unajua unaweza kusema yeye unakuwa ushafunua kila kitu.
Hapana, hapana.
Sasa mkazi wa mkoa wa Dodoma nini watu wataanza kugesi. Bwana, swali zuri umeuliza bwana David. Kama alivyosema mnyama, DJs, lakini vile vile artists kutokea ndani na nje ya Tanzania. Hatutaki kupoa. Kama tulivyosema pale mwanzoni kwamba Dodoma ni jiji. Nataka tuende vile vile kwamba ukizungumzia kuhusiana na burudani unazungumzia kuhusiana na Talatala. Kwa hiyo siku moja usije ukashangaa hapa kuna msanii katoka Unyamwezini, katoka Ulaya, katoka wapi, hapa hapa watu wanakuja kula naye bata, wana enjoy live band, alafu mambo yanakuwa yanazidi kuwa mazuri. Swali lingine. Yes.
Kwangu litakuwa la mwisho, nenda kwa TID moja kwa moja.
Sawa James, hamna tabu. Karibu.
Nimesema Mwana FA ni msanii na ni naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo.
Ndio.
Juzi akiwahimiza wasanii waweze kurudisha mikopo ambao
Mimi mkopo hawajanipa. Sasa hilo swali halinihusu. Mimi sijapata mkopo, nimewaomba sana.
Uliza kwanza, ngoja tusikize.
Na niuliza swali ambalo jibu lake ninalo. Basi endelea bwana nani?
Kwa hiyo pia
Mwandishi msomi.
tulia mtoto mdogo.
mimi nitaka at least uzungumze na ambao hawajarudisha mikopo ili na wewe upate, maana wewe kama hujapata na maanisha
Bwana mwandishi msomi twenzetu. Sasa mimi ili swali jamani, hivi kweli ili swali langu mimi nimeomba mkopo sana. Makaratasi nimejaza sana. Hata FA mwenyewe nikamwambia vipi, wakasema wewe hawakupi kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi, you are very black.
Kwa hiyo
No, I'm just joking. Lakini kusema ukweli, mimi nimeomba mkopo, sijui maumivu ya kurudisha mkopo kwa sababu sijapata mkopo. Hilo swali ningependa nilidivert kwa mheshimiwa waziri, kama atakuwa yuko na nafasi mtamuuliza, na mimi pia nitamuuliza. Labda bwana, kwenye press juzi, this was very very bad. Watu wameniuliza wasanii ambao wanarudisha mkopo. Ukiona mtu arudishi mkopo, ina maana huo mkopo haja invest kwenye project.
fanya kazi, yes.
Umenielewa eh? Lakini mimi ungenipa mkopo ningeinvest kwenye project husika kabisa, kwa sababu nina turnover ya kutosha na uhakika wa kila siku nafanya kazi. I don't joke around. Lakini ndio hivyo, watu wanapenda mkopo kwa sababu yule sio nani, bongo movie mwenzake sio nani. Mimi mwenyewe bongo movie vile vile ndio nimeanzisha huu muziki. Mimi nikiamua kuact movie, Kanumba anafufuka, nakwambia. Kanumba anarudi kama movie la Michael Jackson Thriller. Mimi nikiamua kuact. Unajua, ndio maana nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi mkopo wasinipe, mimi nitawakopesha wasanii. Swali jingine.
Manake nini?
Nawaambia tu, unajua tunaambizana.
Sawa. Tumalize maswali? Ya, okay, karibu. Tumalizie basi hapo na David tumalizie hapo. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumkabidhi Bushoke, lakini kwa sababu hayupo tutavionyesha vile vile vifaa vyake vya kazi. Yes, karibu.
Kwa jina naitwa Magozi kutoka Kayungilo Media. Nilikuwa natamani kufahamu, umesema kwamba Mwana FA ni mtu wako wa karibu, pengine tutarajie siku moja kumuona kwenye stage hii ya Talatala.
Mwana FA tutamwona kwa uwezo wa Mungu inshallah. I can't guarantee you that, but it's possible. Sababu Mwana FA sio waziri tu wa sanaa, utamaduni, michezo, pia yeye mwenyewe ni mdau mkubwa wa michezo, mdau mkubwa wa utamaduni, entertainment. So inshallah siku moja naweza tukamualika na hatujui kitachotokea, maybe atatusupport, lakini ni mtu wa watu, hili jambo linawezekana sana. Kama unataka kupiga naye picha basi nitampanga, naambia bwana, kuna mwandishi mmoja anataka kupiga picha na wewe. Au vipi bwana?
Tumalizie je.
Okay, TID, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wana vipaji vingi, kama kuzungumza kuhusiana na talenti yako pia ya uigizaji. One of the best bongo movie in Tanzania, Girlfriend, ulicheza mule ndani. So kwa sasa hivi TID, una mpango wowote kuhusiana na kuirudisha filamu hii kwa usasa zaidi kwenye engo ya Bongo Flava zaidi?
Yaani juzi tulikuwa tuna discuss hilo swala na tumesema kwamba tutafanya filamu kama tukipata fund tutafanya filamu hapa hapa Dodoma. Hiyo juzi tulikuwa tunaidiscuss. Kwa hiyo Mungu akijalia, kama fund zitapatikana, yeah, kama tuna nguvu, tuna vipaji, tuna afya, tuna opportunities, tuna landscape za kutosha, why can't we do it?
Yes.
Hiyo inawezekana mdogo wangu.
Ha? Kani kila mwisho tumalize.
Jina langu naitwa Kanike Brown kutoka CFM. Nilikuwa nahitaji kuuliza swali moja tu, ulinyoshie maelezo kuhusiana na viingilio kwa show. Itakuwa ni kila Jumamosi bure ama ni Jumamosi hii ambayo tunatarajia Bushoke pamoja na Fama na Abby Chams?
The most important thing hapa bwana sio kiingilio.
Mimi nimeperform kwenye club moja kubwa sana Jumatano Kampala. Wanafanya hiyo inaitwa Comedy Store. Tumeenda Comedy Store, tumekutana na executives, watu ambao corporate, watu ambao wanatoka maofisini, they are big spenders. That is our target. Unaweza kumwekea mtu kiingilio cha shilingi 30,000, akija ndani ananunua chupa za 600,000. Tuna mlimit. Let him come and enjoy the entertainment. Kwa hiyo kwa event kama hizi za Talatala za sasa hivi, we are trying to prove to Dodoma people kwamba jamani, entertainment tunawaletea ni ya class hii, so you guys mnajua kabisa this is what you worth it. Kwa hii event kusema ukweli haitakuwa na nani, lakini kuna maeneo ambayo kama unaona kule Boto Zone kule huwezi kufika bila boto. Huyu mwenyewe atakuja Kevante. Kevante ndo tumeiruhusu juzi ingie kule. Kwa hiyo once basi anakunywa Hennessy. Anakunywa Hennessy. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza sehemu ambazo zinastahili watu ambao wanastahili hii entertainment ambayo tunafanya hapa.
Yes, Talatala kwa ajili ya watu wazuri na watu waungwana wanakutana hapa. Kwa wanajichuja wenyewe tu. Sawa? Asante. Basi tuanze na t-shirt ya jersey.
Tuanze na nini? Tuanze na jezi, eh? Okay. Maswali yanaulizwa. Okay. This is the jazz.
Usajili wa Bushoke.
Usajili wa Bushoke wapo.
Ndio.
The only reason nafikiri hatujaweka Yanga wala Simba kwa sababu hatuna sababu ya kuweka hizo timu. Na kati hapa town tuna timu yetu kali tu ambayo ipo Premier League.
Dodoma Jiji, au sio bwana?
Au vipi bwana?
Aha.
So Bushoke Heroes Band and
Yes. Lakini vile vile tulikuwa tunamwandalia kumkabidhi na angekuwepo angepiga 1 and 2.
angeenjoy sana.
Yes.
And yes, this is this microphone. Au vipi bwana?
Yeah.
Hivi ni vitu vichache ambavyo tumemwandalia ndugu yetu leo kwa sababu tutajoin na yeye. So tunashukuru sana guys for having us, na tunategemea kwamba Tanzania watajua nini tunataka tufanye Talatala.
Si bwana, mimi naamini umeweza kufahamu mengi zaidi ambayo TID Mnyama ameweza kuzungumza, lakini pia ule utambulisho wa msanii mpya ambaye ni Bushoke atajiunga na The Heroes Band hapa Talatala kila Alhamisi na Jumamosi kinawaka hapa. So jitahidi zaidi kutufuatilia Kayungilo TV pale Instagram, lakini pia bila kusahau YouTube na TikTok ili uweze kufahamu mengi zaidi. Lakini pia unaweza kufollow Talatala Lounge pale mjini Instagram ili uweze kufahamu vingi zaidi. Lakini pia naendelea kukukumbusha kwamba kile chakula kizuri kinapatikana Talatala Lounge na seafood ipo. So jitahidi kuwasili hapa Talatala muda wowote, wakati wowote. Delivery pia wanafanya. Mimi naitwa Magozi, ukipita pale Instagram andika magozi_tz unakuwa umenipata. Lakini pia usisahau kuandika chochote kile kuwa kipi ambacho natamani nifanye ili uweze kuwa mtu ambaye unapata madini kutoka Kayungilo TV. Hideout Saturday ipo na Abigael Chams.